Na pambo lingine ambalo ni haramu vile vile ni kunyoa nyusi. Kunyoa nyusi, nyusi kama ni nyingi sana, yaani kuna wanawake wengine wanakuwa na hizi nyusi zinakuwa ni nyingi sana, sawa. Unaweza mtu akazipunguza kidogo kidogo tu, lakini kitendo cha wanawake leo hii ananyoa nyusi zote, alafu anasema anachora wanja ile inaitwa mwezi mchanga. Hapo shekhe, hapo wewe hujirembi, isipokuwa wewe unajiweka katika wanawake ambao waliolaaniwa. Unaweza ukawa unajitafutia matatizo kwa sababu unasema mimi na mikosi, mimi nalogwa. Hakuna anayekuloga, ni hayo unayofanya, Mola wako anakulani. Kadhalika katika mapambo ambayo ni haramu ni yani kunini, kuchonga hizi nyusi. Unaweza usizinyoe, lakini anakuwa anazichonga, anaziweka anavyozitaka yeye, pia ni haramu. Kadhalika kuondosha kope, kuna ambao wanaondosha, kuna ambao wanakata kope alafu wanachomeka kope ndefu, hii pia ni haramu. Kadhalika kuweka lenzi za macho, yani kuna watu wana balaa kubwa sana, yani mtu anakwenda kununua vilenzi vile ambavyo vya wanawake wale Afrika wanaita sisi wanawake ambao wana mchanganyiko wa wazungu na Waswahili au wazungu na Waafrika, macho yao yanakuwa macho kama vile ya paka. Sasa yeye anakwenda kununua lenzi za hivyo, kisha anabandika kwenye ile mboni ya jicho lake. Ukimwangalia hivi unasema huyu ni mwanamke Afrika, kumbe ni mwanamke wa Kizaramo, mwanamke wa Kidengereza. Yote unayafanya haya kwa ajili ya nini? Na wakati Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika sura nzuri na akakusawazisha katika muonekano uliokuwa wa sawasawa. Vile vile katika mapambo ambayo ni mapambo ya haramu ni kuachanisha meno. Kuachanisha meno kwa lengo la kutafuta uzuri. Yaani mtu anaenda kliniki analipa pesa watu wamvunje meno ili mradi apate mwanya. Kaambiwa bwana, kuna mtu huko anataka mwanamke akicheka akitabasamu ana mwanya. Hakuna kama mwanya umekosa basi Allah amekupa mambo mengine. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mwanamke Muislamu anatakiwa atahadhari. Vile vile katika mapambo ya haramu ambayo mwanamke anatakiwa ajiepushe nayo ni kubandika kucha za bandia. Kubandika kucha za bandia. Kucha Waislamu wanatakiwa wazikate. Kubandika kucha ni uchafu, lakini pia ni kujifananisha na wanyama. Ukiangalia mbwa, ukiangalia paka, ukiangalia kuku, wana makucha marefu. Wewe mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika muonekano mzuri. Kwa hiyo ni lazima huo muonekano uweze kuutunza kwa kukata kucha zako. Vile vile katika mapambo ambayo hayafai ni kufanya waita sugaries, yani kufanya operation kwa ajili ya urembo. Operation ya urembo wanachuoni ikawa sehemu mbili. Kama mtu atakuwa na dosari, mfano meno yamepandana, akaamua atafute kliniki ambayo itayanyoosha meno yake. Mtu mwingine atakucheka, haizi kucheka vizuri, akicheka anacheka hivi, yeye anacheka hivi. Kwa nini? Anaogopa akicheka watu wataona meno yake yamepandana. Huyu sheria inamruhusu, anaweza akaenda kwenye kliniki ya kuweza kunyoosha meno yake. Hapa yeye anafanya si kwa lengo la kujiremba, isipokuwa ni lengo la kujitibu. Au mtu mdomo wake umekaa upande, inaruhusiwa aende kama kuna kliniki ya kuweza kunyoosha mdomo wake ukanyoosha. Masuala ya kujichubua kutoka katika sura ya weusi kwenda kuwa ni mzungu, kwenda kuwa ni Mwarabu, haramu. Masuala ya kwenda kuongeza makalio, mtu mwanamke anatafuta pesa, anajibana, kaambiwa kuna watu wanaongeza shape, wanaongeza hips, wanaongeza makalio. Jambo hilo ni haramu, haifai. Hayo uliopewa yanatosha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kakupa hayo, mshukuru. Kuna wengine wamekosa kabisa hata hayo. Kadhalika kuongeza sehemu yoyote ya mwili. Leo unakuta wanawake wanachezewa akili zao. Miaka ya nyuma karibuni hapo, miaka ya 2010, 11, 12, wanawake wakawa wanahamasishwa kuongeza vifua vyao, wakawa wanaletewa wale wenye uwezo Hizi nguo wanazovaa kwenye shimizi nini unahitaji? Sidiria. Sidiria ndogo, mwanamke siku hizi wameacha, anakwenda kununua sidiria ndogo, anayabana yale maziwa yake, alafu anayapandisha, anaenda kubusti, anatembea hivi. Sasa unatafuta nini? Baada ya hapo wakakuja akawaambia, ukibana maziwa kwa muda mrefu unazalisha kansa ya maziwa. Siku hizi wameacha, ukiona barabarani mtu anatembea kawaida, ila miaka 5 6 hapo wanawake wanatembea kutwa nzima kayabana yale ile sidiria ya kuvaa binti wa miaka 15 16 anavaa mama miaka 40, ameyabana maziwa, anatembea hivi. Yote nini? Ili aonekane ana maziwa makubwa. Haya, hivi ni vitu ambavyo anatakiwa mtu Muislamu aweze kutahadhari na mambo kama hayo. Kwa hivyo mwanamke Muislamu hatakiwi kujipamba na mapambo ya aina hii. Leo wakaja na lingine, mwanamke lazima awe na makalio makubwa. Sasa kwa sababu ni pesa nyingi, wakati mwingine mwanamke hawezi kwenda Uturuki, kwenda China, kwenda India. Hakuna shida, wakaletewa nguo. Shekhe amenikumbusha hapo, inaitwa vigodoro. Zile tepi za ndani, unamdanganya nani ewe Muislamu? Yaani kuna vitu vingine vya ajabu sana. Wewe unakwenda kununua nguo, kile nguo ya ndani huku nyuma imejazwa masponji, kisha akitaka kutoka anaoga vizuri, alafu anavaa hiyo kigodoro, akitoka nje kavaa jinsi, kavaa sketi, inaonekana mwanamke jamani, wanawake jamani, jamani, watu wamejaliwa. Unamdanganya nani? Kumbe huna lolote. Wanawake wanaovaa hijabu, wanaovaa mabaibui, hivyo vitu wao wanavyo, hawasemaje, wanavyo, lakini wamevificha. Wale wanaohangaika ndio ambao unakuta anahangaika, anavaa vigodoro vinakubana hivi, na Dar es Salaam kuna joto, vinakuumiza tu, hupati faida yoyote zaidi ya kumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujihadhari na mapambo kama haya. Ama masuala ya kujichubua tumesema ni haramu, lakini mwanamke kutumia perfume au kutumia yani hizo wanaita losheni ambazo zitakufanya ngozi yako iwe nyororo, ngozi yako iwe katika kung'aa, hakuna shida. Lakini sio mwanamke wewe ni mweusi. Leo tunakuona baada ya miezi miwili tayari umebadilika, umekuwa mtoto wa Kiarabu. Lakini Mwenyezi Mungu anawaumbua sasa. Wewe hata uvae hata ujichubue vipi, kuna maeneo matatu haya bwana hayachubuki. Nitataja mawili, lingine wewe unalijua liko wapi. Sehemu ya kwanza ni hizi sehemu za mikono hizi. Kuna sehemu humu mtu anajichubua, mwangalie humu tu. Humu bwana, hata ufanyeje, hata ufanyeje, hii ngozi haichubuki. Sehemu ya pili ni miguuni, kwenye hiki kifundo cha mguu hiki, mwanamke anajichubua hii sehemu ya kwaga nyeusi. Alafu sehemu ya tatu unaijua hiyo, hata ufanyeje haiwezi, inabaki katika sura yake ile ile. Sasa wanawake, unakuta mtu ana pesa anaipata kwa shida, anatafuta makopo makubwa yale makopo makubwa ya kujichubua. Unamkuta mwanamke jua likiwaka anatembea hivi, watafuta nini? Usifanye jambo kwa ajili ya kumridhisha mtu. Maana mtu mwingine anasema mimi nafanya hivi ili mtafute wanaume, wanaume wanipende. Sasa hivi kuna wanaume wengi sana wanatafuta wanawake ambao wana zile color, natural color. Kama ni mwanamke mweusi, mweusi. Kama ni mwanamke mweupe, mweupe. Wanawake wenye kujichubua siku hizi hawana soko. Utajichubua utabaki unaumwa magonjwa ya ngozi. Kama ni mwanaume ambaye unamtaka wala hawezi kukuoa. Kwa hivyo haya ni mapambo ambayo ni mapambo ya haramu ambayo mwanamke anatakiwa ajiepushe nayo. Tukija katika makosa ya mapambo, kuna makosa ambayo yanapatikana katika masuala ya mapambo. Kosa la kwanza ni tulivyosema ni kuonyesha mapambo. Haya niliyosema yote mapambo ambayo ni mazuri, unaweza ukajipamba na ukayaficha, unaweza ukayaficha, hakuna shida. Lakini kosa ni wewe kujipamba alafu ukawaonyesha watu nje, hilo ndio kosa. Umejipaka hina, umepaka wanja, umevaa hereni, alafu ukatoka nje watu wakaona hereni yako, wakaona kipete chako. Hilo ni jambo ambalo sheria imekataza. Jambo lingine, sauti. Sauti ya mwanamke inaruhusiwa kuitoa ikiwa kuna haja, kwa sababu sauti ya mwanamke inahesabika ni uchi.
Ukienda kufanya miamala dukani, unakwenda sokoni, zungumza sauti ya kawaida. Mwanamke miongoni mwa silaha ambazo Allah amempa ni sauti. Kuna sauti ya kuombea hela, kuna sauti ya anamkoromea mtoto. Ushamsikia mwanamke anamkoromea mwanawe? Hiyo sauti anayotoka ni sauti kama ya simba. Kuna sauti ya kuombea kodi, sawa bwana. Hata mwanamke awe ni mzee vipi, anaweza akatoa sauti hiyo, unaweza kusema ni binti wa miaka 17. Sasa hiyo sauti ya hivyo uitoe ukiwa na mume wako, sio unaenda kununua nazi na kuna kununua samaki, muuza samaki unamzungumzia sauti ya chumbani ili ya kuongeze nazi. Jambo hilo ni haram, la yajuzu. Kadhalika katika makosa ya mapambo ambayo wanawake wanatakiwa watahadhari nayo, wanawake wa Kiislamu, ni kuvaa suruale. Suruale zipo za kike, unaweza ukavaa ndani ya baibui kwa ajili ya kuongeza ulinzi zaidi, hasa wanawake ambao unapanda pikipiki, unapanda bodaboda, alafu na mtu anapanda bodaboda alafu anashika baibui lake analipandisha, unakuta sehemu za miguu zinaonekana. Unaweza ukavaa suruale ambazo ni za kike, unaivaa ndani alafu unavaa baibui juu, ili hata ukipanda kama kwenye bajaji kwenye nini uwe uko vizuri. Lakini kuvalia suruale kavu kama kavu unatembea mitaani, jambo hilo ni haramu, haifai Muislamu mwanamke kuvaa hivyo.